Swala la kupiga vita rushwa, swala la kupiga vita rushwa linachukua nafasi kubwa kwenye huduma. Kila mmoja ameapa kumtumikia Mtanzania na kulitumikia taifa hili kwa uaminifu na uadilifu. Unaposema uaminifu na uadilifu, maana yake pamoja na kupiga vita rushwa. Watumishi hatupaswi kuwa sehemu ya wala rushwa, waomba rushwa. Hata kama sekta yako inategemewa sana na wananchi kwa kila siku, unalazimika kutoa huduma hiyo kwa mujibu wa taratibu zetu tulizojiwekea na kupiga vita kuomba rushwa kwa wanaohudumiwa. Hili tukilitekeleza tutapata mafanikio makubwa sana. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaposema kazi zetu ziendelee, maana yake bado kila mmoja lazima awajibike mahali pake pa kazi. Tunahitaji uwajibikaji, lakini Mheshimiwa Rais anasema anataka uwajibikaji wenye matokeo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasema anataka uwajibikaji, uchapakazi wenye matokeo. Usiwe ule wa kuingia ofisini unafanya kazi, unaonekana huko masaa yote, unaondoka jioni, unarudi nyumbani, kesho unakuja asubuhi, unarudi nyumbani, kesho kutwa unakuja, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka na mwaka, halafu hakuna matokeo. Hapana, kazi unazozifanya zote ziwe na matokeo, na matokeo haya yaende kwa jamii. Na haya tunapoyafanya haya, utendaji huu, wito mkubwa ni ule weledi katika kazi, ule uaminifu kwenye kazi na ule uadilifu kwenye kazi. Kwenye hii miradi yetu, swala thamani ya fedha kwenye mradi lazima ionekane, lazima lizingatiwe. Kama imeletwa fedha milioni 100, milioni 100 kwa ajili ya kujenga bweni, jenga bweni lenye thamani ya milioni 100 zuri, limejengwa kwa viwango na thamani ukiona na ujiona kabisa hii thamani. Hiyo ni kwa miradi yote na kwa kiwango chote cha fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nenda mkakague miradi, hakikisheni miradi yetu yote inayotekelezwa ina thamani ya fedha, value for money. Hiyo ni kazi ya mkuu wa wilaya kwenda kukagua, na kazi ya mkurugenzi kujiridhisha kwamba mradi huu unatekelezwa. Mkuu wa wilaya anapokuja kuweka jiwe la msingi akute jengo kweli la thamani hiyo. Inawezekana pia msisitizo wa kuwaweka watu kwenye kategori, watu wanatengeneza ili waweze kukaa kwenye nafasi inayosifiwa. Naona watu wote kila kusanya zaidi ya 100%, zaidi ya 100%, mwingine 104, mwingine 105, mwingine 120, kwa 120%. Mimi na mtizamo tofauti. Tukishindana kukaa kwenye nafasi ya huyu namba 1, huyu namba 2, namba 3, kuna hatari ya kila halmashauri ikaweka makadirio kidogo ili ukusanye zaidi upate sifa ya kuwa umekusanya kwa 120%. Sisi tunataka tuone makusanyo ya mapato yetu yakusanywe kwenye vyanzo vyote vizuri zaidi ili tuende kupeleka kwenye miradi. Tujenge miradi. Ujenzi wa miradi kwa mapato ya ndani, criteria ni mzuri zaidi kuliko kuweka kwenye madaraja alafu watu wanatengeneza estimate, wanatengeneza makadirio ili aibuke kidedea. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tusimamie hili. Halmashauri nyingi pamoja na makusanyo zaidi ya 100%, hatujaona mradi hata mmoja wa kimkakati unaokumbukwa kwa makusanyo hayo. Hakuna. Na tumeona halmashauri nyingine zinakusanya mpaka bilioni 28, lakini ukienda hata mradi wa milioni 500 haupo. Sasa nini maana ya kukusanya bilioni 28? Nini maana ya kukusanya kwa 120%? Wana Kibondo, mnionyeshe mradi ambao mmeujenga kwa mapato yenu ya 103%. Mradi gani? Mradi gani? Taka tuone halmashauri zinashindana kujenga miradi kutokana na mapato yenu. Mapato ya serikali kuu iwe ni top up.
Hata mnapoeleza kwamba halmashauri yetu tulikusanya hizi, tumejenga vituo vya afya vitatu, lakini bado kuna eneo moja muhimu sana kimkakati tupate kituo. Sasa mbunge anabeba, anapeleka kwenye budget, anapata hela ya kituo hicho.